Pata habari zetu kwa haraka, bonyeza subscribe kisha alama kengele itakayokujia. King Po the best quality.
Bwana mfuatiliaji wa King Po TV, ni matumaini yangu mzima wa afya kabisa. Jana tunajua kabisa kwamba Diamond Platinumz alikuwa pale Tandale, lakini pia kwa maeneo ya karibu pia aliweza kujitokeza kwa ajili ya kuweza kutoa mkono wa Idi, ama naweza nikatumia lugha nyepesi, naweza nikasema aliweza kutoa baadhi ya msaada, lakini pia kama zawadi kwenda kwa mafansi wake. Hivyo kuna mengi ambayo yameweza kujitokeza na nipo na ndugu yetu ambaye atakwenda kujitambulisha ni nani, lakini atakwenda kuzungumzia mambo fulani ambayo yameweza kuhappen. Kwanza kabisa, habari za saizi?
Salama kabisa.
Habari za hapa mtaani?
Mtaani fresh tu, Mungu anatusaidia, tuko wazima, tunamshukuru kwa hilo.
Okay, wewe hapa mtaani unatambulika kama nani, lakini pia unajihusisha na?
Natambulika kwa jina la John Lee Mwakyusa na pia jishughulisha na uuzaji wa genge.
Okay, muuzaji wa genge. Siku ya kwanza Diamond Platinumz alipotangaza kwamba atakuja katika eneo la Tandale kuweza kutoa mkono wa Idi, uliposikia kwa mara ya kwanza kabisa katika akili yako, kipi ambacho uliweza kukijenga?
Nilivyopata hizo habari kiukweli kwamba nilikuwa nimejenga kwamba lazima atakuja, sababu ukiangalia Diamond safari yake nzima kuanzia anavyokuwa toka kwa mdogo ni Tandale. So sikudhani kama ni utani, nilijua tu kwamba atakuja na tulijiandaa kumpokea.
Okay, sawa sawa. Mamia ya watu waliweza kujitokeza kwa siku ya jana. Na vipi kwa upande wa biashara zako ilikuwaje?
Kiukweli jana biashara ilikuwa ni ngumu sana sana sana, kwa maana watu wote jana walikuwa wameenda huko kwa Diamond, na unajua siku za sikukuu si ndio tunaga sikukuu ambazo siku ambazo tunakuwa tuna wateja wengi, lakini kwa jana ilikuwa tofauti kidogo.
Okay, sawa. Wewe pia ulikuwa ni kati ya wale ambao waliweza kupokea chochote kitu kutoka kwa Diamond Platinumz?
Yeah, sikuwa na njia nyingine ya kufanya, na mimi nikaamua tu niende nikapokea huo mkono wa Idi hivyo yani.
Ulipokea kiasi cha pesa taslimu ya Kitanzania shilingi ngapi?
Nisingependa kuzungumzia hilo swala, maana hata ya kutangaza kwamba atagawa shilingi ngapi, na mimi pia nisingependa kumzungumzia, ila tu tulipata baadhi ya vyakula nini hivyo yani.
Okay, na labda kitu gani kikubwa ambacho kitakufanya uzidi kumkumbuka Diamond Platinumz?
Diamond nitazidi kumkumbuka siku zote kwa sababu ana moyo wa kusaidia watu kiufupi. Ana moyo wa kujitoa. Wanakuambia kutoa ni moyo, si utajiri. Hilo jambo limemkaa katika moyo wake. Kwa hiyo tunaona sio kama ndo mara ya kwanza tu kufanya hiyo issue. Tukiangalia hata miaka ya nyuma iliyopita ni alikuwa ni msaidizi, yani anakuwa anatusaidia sana sana tu.
Okay, sawa. Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba Diamond Platinumz aliweza kutafuta kiki. Kwa upande wako unaizungumziaje hii?
Kwa msanii mkubwa kama yule lazima mambo mengi yataongelewa juu yake. Hata ingekuwaje, ingekuwa ni kimya kimya, yani lazima tu ingejulikana. Na pia ni mtu, ukiangalia ni mtu ambaye ni superstar. Yeah.
Okay, sawa. Labda kwa mara nyingine nikuulize kitu kimoja kwamba kipi ambacho unatamani pia Diamond aweze kukiongeza katika majukumu ya hapa na pale ya kijamii?
Kitu kingine ambacho ningetaka zaidi Diamond angekuwa akiendeleze ni kuhusiana na hii misaada anayotoa. Asiishie tu kutoa kila mwaka mara moja au mpaka siku ya Idi ije ndo atoe, hapana. Angekuwa labda anakuwa labda hata na senta yake, maybe angefungua hata senta ya watoto yatima, ya wazee wasiojiweza, ya watu wasiojiweza, akawa anatoa msaada hivyo yani, sio mpaka tena mpaka Idi, maana shida nakwambia sio, yani shida sio ya siku moja tu. Kwa angejitahidi tahidi kufikia na upande wa pili kwamba angefungua senta, angefungua nini hivyo yani, tungemshukuru sana.
Wanasema hakupita kwa baba yake pale, ni kweli?
Na mimi nimesikia sikia, lakini sina uhakika, siwezi nika improve kwamba ni kweli.
Na vipi lakini kama hajapita kwa baba yake, kipi ambacho kinaleta picha katika jamii?
Actually jamii lazima imchukulie vibaya. Ukiangalia ndo baba yake, japokuwa anasema sio baba yake wa mzazi, lakini baba mlezi aliyomlea, guardian father. Kwa sababu inabidi angeonyesha ule moyo wa yani angejaribu kurudi nyuma, asiangalie tu yale ambayo yalikuwa ametokea tokea nini na nini, angejaribu kuvuta kumbukumbu kwa nyuma. Hajabahatika kulelewa na baba mzazi, amebahatika kulelewa na baba ambaye amempita siku ambayo hajamsaidia. Kiukweli haijakaa poa kabisa.
Okay, tunafahamu katika sehemu ya kuweza kujipatia jambo fulani na hasa tukiwa katika mkusanyiko mkubwa wa watu, kuna baadhi ya vitu ambavyo vinaweza kujitokeza. Hakuna jambo lolote baya ambalo linaweza kujitokeza, labda baadhi ya watu kuumia na vitu kama hivyo, wengine kuibiwa mali. Kwa upande wako wewe, haujasikia tetesi zozote?
Kiukweli kwa upande wangu mimi niseme nilikuwa mmoja kati ya hao. Nilipofunga genge langu huko nikaamua ngoja niende huko. Ghafla narudi, nikakuta genge langu wamebomolea, yani wamebeba kila kitu. Na kuingia thamani ya genge langu nilikuwa ni more than hata hicho kitu ambacho nienda kukifuata huko. Lakini yote yote sijui niseme mipango ya Mungu au niseme na yani sina kuongea, ila kuna nyingine tena, kuna mtoto alikuwa yuko katika mstari, yuko katika line, lakini ghafla kulitokea msuguano, yani mpaka mtu akawa amepushiwa hivi chini, mara kuna mambo yaliendelea, nisingependa kuyazungumzia sana.
Okay, sawa sawa. Una lipi labda la kuambia Watanzania kwa ujumla juu ya Diamond Platinumz?
Kitu ambacho ningependa kuambia Watanzania wenzangu, wasipende sana kumjaji mtu zee anavyoonekana kwa nje. Ya hivyo tu. Unaweza mtu ukamfikia huyu mtu yuko good sana, kumbe is not true. Na unaweza ukafikia mtu yuko baili, yani mtu yuko ana roho mbaya kutokana na anavyoonekana, lakini kumbe sio. Kwa tusimjaji mtu zee alivyo kwa nje.
Ungependa labda wasanii wengine waweze kuiga mfano wa Diamond Platinumz?
Ningependa kama almost wasanii wote tu wa Bongo Movie, Bongo Flava, kina Irene Uwoya na mapesa yao wanachezea chezea ovyo, wangefanya mambo kama haya. Japokuwa sijajua, unajua kuna wengine hawajionyeshi. Unaweza kusema maybe anayejionyesha ndo wanatoa ile kwa moyo, lakini hapana. Lakini kuna wale wengine ambao wanatoa kichini chini, hakuna mtu ambaye anajua, you know? Hivyo yani.
Unasema masuala ya kujionyesha. Unafikiri kwamba kujificha ni jambo ambalo liko sahihi katika jamii?
Naweza nikasema kwa upande mwingine ni liko sahihi tu. Na pia kwa upande mwingine liko, ila ningependa tu niongelee upande mmoja, liko sahihi sana. Wanakuambia sadaka ukitaka kutoa, yani mkono huu mwingine, yani usione kabisa kama umetoa sadaka shilingi ngapi, au jirani yako asijue kama nimetoa kiasi fulani na nini na nini. Fanya kwa mambo yani ya yani kilolo tu, wewe na sadaka yako huko mbele kwa mbele, lakini usitaki kujua kila mtu leo kanisani au msikitini umetoa kadhaa. Hapana, haipendezi.
Okay, labda kwa kumalizia malizia, una lipi la kuweza kumwambia Diamond Platinumz
Sijajua hapo kwenye muziki au kwenye nini.
kwa ujumla?
Kwa ujumla mimi kama mfuatiliaji wa Bongo Flava ningependa tu Diamond au na ushirikiano na wasanii wenzie, asiangalie lebo, yani wasibaguane, maana wote ni Watanzania kama alivyokuwa tusisitiza hapo nyuma hayati Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli kwamba tuwe na umoja, tushirikiane ili tupate kujenga nchi yetu na kufanya nchi yetu izidi kukua kimataifa, kupate kutambua kutokana na muziki tunaofanya na mambo tunayoyafanya, na sio tu katika muziki, kwa ile issue yoyote ile tu tunasapotiana kama media na media nini na nini, tuonyeshe ile umoja, tusibaguane. Sasa mtu anaanza kubaguana afu wote mpo katika country moja na mnataka kujenga Tanzania moja, inakuwaje hapo? Kwa hiyo tuwe na umoja, tupendane hivyo, yani tuache unafiki nafiki, tuache mambo ambayo hayafai, kulogana, yani hivyo.